Moja ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikijitokeza katika jamii yetu ni pale wazazi, baba na mama, wanapofariki na kuwaacha watoto, na baadaye migogoro ya kugombea mali huibuka, na hali hiyo hupelekea familia kutoelewana na kusababisha vurugu. Sasa serikali kupitia Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Mwigulu Nchemba wameona jambo hilo na kulifikisha kwa viongozi wa dini waliokutana ofisi za RITA Dar es Salaam ili wawaambie waumini wao wanaowaongoza umuhimu wa kuandika wosia.
Tukuta kelele nyingi, malalamiko mengi, vilio vingi vinatokana na haturasimishi hivi vitu. Kwa hiyo tunavyoangalia sheria yenyewe iweje, lakini pia tuwape elimu watu warasimishe. Hata mirathi watu waandike, watu waandike. Na hii inahitaji tuwaelimishe pia. Mila potofu zile waachane nazo. Kama tunaogopa kusema umeandika mirathi, basi tutumie neno lingine tu kwamba kumbukumbu za familia, kitabu kikuu cha kumbukumbu za familia. Nasema ukiandika mirathi wewe uchuro bana. Basi tuseme mirathi, kitabu kikuu cha kumbukumbu. Kila familia iwe na kitabu kikuu cha kumbukumbu. Kila familia iwe na kitabu kikuu cha kumbukumbu kimeandikwa vizuri, alafu kina kumbukumbu zote, na mmengenyo mle, hii iko hivi, iko hivi, iko hivi. Tunawapa shida watoto wetu, tunawapa shida watu ambao tulitarajia sana wanufaike. Wewe mwenyewe unapopambana, unapambana hulali ukitarajia waje wapate, ila unakosea kitu kimoja tu, unaondoka ukitarajia aje mwingine ambaye hakuwa anajua wewe unawaza nini ndo aje awagawanye. Kwa hiyo hili ni lingine tuliwazie kwenye sheria liwe vipi, lakini pia tusambae tuelimishe watu. Tusambae tuelimishe watu. Kuna watu wengine huwa wakishagusiwa mambo ya sheria wanadhani watu tunataka kugusa imani zetu. Sisi hatugusi. Sisi hatugusi. Kama ambavyo ukiandika mwenyewe hatukugusi, vile vile pia na kile unachoamini hatukigusi. Sasa inatokea kuna mmoja anatokea hayumo kwenye ile ambayo imeandikwa moja kwa moja kwenye Korani au kwenye Biblia, hayumo. Alafu na yeye kaondoka hajaandika. Si kama mnaelewa ninachokisema? Sasa unaacha huku panaelea tu. Tunataka tuje na mapendekezo ambayo yatajumuisha hivi vyote, yatajumuisha hivi vitu ili tuondoe hii migogoro. Mimi katika kutembea tembea kwenye hili jambo nimekutana na vilio vingi sana. Kuna mtu mwingine unakuta anafuatilia, unaona kabisa haki yake inapotea, halafu hana kumbukumbu yoyote. Na sasa sheria zetu ndo utawala wa kisheria ulivyo. Si rais wala si waziri anaweza akaelekeza tu mahakama kwamba hii hukumu mtoe hukumu hivi iko hivi. Yaani watahukumu kufuatana na nini? Sheria na nini? Na kumbukumbu zilizopo. Haya ndo mambo ambayo tunasema tusaidiane. Na hapa tufundishane. Tufundishane huku tukiangalia jamii yetu ikoje. Nilikuwa nafuatilia sheria moja ya huku kwenye mirathi. Wanasema ni inaitwa nini? Indian
Succession Act.
Sasa lile neno tu mimi tayari likaniweka nje. Indian
Succession.
Succession, alafu aliyetupatia wa Uingereza. Hivi mila za Unyirambani kule huyu anajulia wapi? Anajulia wapi nani zetu za Kinyakyusa kule? Tutengeneze yetu ambayo itasaidia hizi familia panapotokea msiba isiwe ndo mwisho wa familia hizo kuwa ndugu.
Sasa zamani zaidi, siku nyingi zaidi, ningali nimeenda nikiwa wakati ule naendaenda madrasa, nilikuwa nazionaona zile sehemu zile. Katibu mkuu atatuambia zile sehemu. Kama zile sehemu huwa zinajumlishwa zinafika mpaka moja, hivi wengine mmewahi kujifunza? Mmewahi kujifunza zile sehemu? Kuna ngapi shehe pale? Ni 1 ya 3, 2 ya 3, 1 na nusu na robo,
Moja moja ya sita, moja ya nane.
1 ya 6, 1 ya 8. Wengine mmewahi kujifunza? Ndio maana nasema msijadili kwa hisia, mjadili kwa kuelewana tu, yani kueleweshana muone. Kwa sababu tunahitaji nani ambayo itasaidia wale ambao hawajaandika popote. Na mimi nasema tu hii ili muone ukubwa wa jambo hili na upana wake ukoje. Na nawapa na mifano. Kwa mfano, mapendekezo, kuna muda fulani hivi yalikuwepo mapendekezo ya awali. Kwa jamii zetu hizi hizi pia msijifanye hamjui jamii yetu ilivyo. Yaani hata kama unaongea Kiingereza usijifanye wewe ni Mwingereza, usisahau jamii yako ilivyo. Sasa unakuja kwa, mnatoa tu mfano, anasema kama mtu hajaandika mirathi yake, mnufaika atakuwa mke aliyeachwa na watoto. Hivi kwenye jamii ambazo mama na watoto wako wamegombana na baba yao, si watamwaisha aondoke haraka tu, kwa sababu sheria yenyewe kwanza imeshawaambia mali hizo, akiondoka tu mali hizo ni za kwao. Hii jamii ambayo ina watu wengine wanaweza kukata mkono wa mtu anayetembea haumwi chochote na wakakimbia nao, unawatungia sheria kwamba huyu akifa tu ninyi ndio mmeshachukua hizi. Alafu kwenye jamii zetu hizi si wapo watu wanawekeza kwa yani kwa jinsi anavyompenda mtoto Bado yeye bado hajafa, anaanza kumkabidhi mtoto, hebu endesha hii, endesha hii, endesha hii.
Tunayo, ipo.
Hamjawahi kuona hiyo? Bado wewe mwenyewe uko na nguvu tu, ila kujivunia kwamba na mtoto wangu, unaanza kumkabidhi kabidhi. Sasa ghafla mtoto kaondoka pap, unaambiwa hii ni ya mke wake.